Alhamis tulivu kabisa tarehe 17 mwezi wa 9 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa inayosema Samatta presha juu Villa. Na habari nyingine inasema Simba biashara mikwara tupu, KCB yaongeza mkataba na VPL. Koeman asema sina tatizo na Messi. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari, lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema mshindi wa pili wa VPL kushiriki CAF 2020-2022. JPM amzawadia kofia Alikiba. Sasa wafika wasanii watano waliozawadiwa kofia. Na habari nyingine nasema Samatta abaki benchi hadi mwisho. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Magufuli awataja wasanii kuwa chanzo ukuaji uchumi. Shilingi milioni 500 fedha za udhamini KCB kwenye ligi kuu Tanzania bara. Shilingi milioni 500 za mwagwa ligi kuu bara. Bale kurudi Tottenham. Habari kamili katika ukurasa wa 22. DRC Burundi zajitosa wavu. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Mabao kibao ligi ya wasichana. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Sauti ya la Uhuru ukweli daima, Alhamis tarehe 17 mwezi wa 9 2020. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema viingilio Simba biashara United kushushwa. Manara alipa milioni 5 za TFF. Na habari nyingine nasema VPL yalamba milioni 500 za udhamini wa KCB. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema mechi mbili za kuzigawa Simba Yanga ligi kuu. Ni zipi hizo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kuzijua. Na habari nyingine nasema klabu za ligi kuu zajazwa. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Maxime asema tutaiduaza Yanga. Maxime akitoa ahadi hiyo atakapocheza na Dar es Salaam Young Africans Jumamosi katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Na habari nyingine nasema Magufuli ahidi neema kwa wasanii. Navy Kenzo kuja na Soka Festival. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Rasiki Manta kubariki Ngorongoro Resi 2020. KCB yatoa shilingi milioni 500 ligi kuu. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema wageni wajaza TFF mamilioni. Natural Bond Entertainment waanza na Buffalo Soldier. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Dube awafunika Sarpong, Yacouba, Chris Mugalu. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Zlatko asema Carlinhos bado ni wa benchi Yanga Sports Club. Amjumlishia pia Yacouba, asema anaendelea kutafuta ubora wao hadi hapo itakapokuweje. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba yaonywa striker mmoja. Aubameyang atoa sababu kusaini miaka 3. Ni huko Arsenali.
Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Badra asema nataka Simba iwe kama Zamalek. Aanika mbinu atakazotumia, adai ni suala la muda tu. Na habari nyingine nasema Bwalya Mugalu kazi wanayo. Sarpong Carlinhos wakipenya hapa fresh. VPL kesho Ijumaa ni Ihefu vizazi Mtibwa Sugar saa 10 kamili jioni. Yanga Sports Club kushusha surprise Kigamboni. Balala NBA lipo fainali. Habari kamili katika ukurasa wa 15. Na habari nyingine nasema Arsenal ni Aubameyang. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema Arsenal ni Aubameyang. Manchester City yapewa wiki kwa Koulibaly. Na gazeti la mwisho kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Sport Extra likipambwa na habari kubwa inayosema Carlinhos amchomoa kiungo Yanga. Sarpong apewa ufalme Yanga. Na habari nyingine nasema Senzo awatuliza Yanga. Morrison ngoma ngumu Simba. Inakuwa ngumu namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi shida ni nini. Simba Sports Club yajikabidhi pointi 3 za Yanga. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 17 mwezi wa 9 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Alhamisi njema.